Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi niwaombe kitu kimoja. Masuala yanapokuja ya serikali yakae masuala ya serikali, yafanyiwe kazi. Umeambiwa banda hili limezidi urefu, ni banda. Usiingize serikali kwamba mimi nina chama, sio ninafanya. Kwenye vyama huku ni mambo mengine kabisa, kama vile vile mambo mengine ya kawaida tu. Tunapokupa mwongozo wa serikali lazima uzingatie masuala ya kiserikali. Sasa kiu yangu mimi kama afisa biashara, tunawekana sawa haya ili kesho na kesho kutwa mseme bana, hata kama kesho nitakuwa sipo, atakuja mtu mwingine. Mnapitisha naye kwa utulivu, sio kwa fujo. Tunaelewana jamani? Tumeelewana? Yani tunakaa kwenye mstari pap, tunaelewana. Hapa hatutaki kutengeneza vita. Huyu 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 huyu. Hapana. Ni ustaarabu tu. Unafanya biashara yako, unaamka asubuhi, ikifika ule muda wa kufungua unaenda bana, na mimi nitegesha angalau. Unaamka huyo, unaenda na shughuli zako. Mwenyekiti wa mtaa mbona ameniangusha? Yuko wapi? Mpigie simu.
Amepigiwa simu na mkuu wa wilaya, ameenda kwenye kikao.
Okay. Kwa hiyo ombi langu kwenu wafanyabiashara wa Mwenge, tujitahidi sana kuzingatia haya niliyoyasema. Hasa kuna swala la msingi hapa, mmekuwepo kwa miaka mingi. Nafikiri tukipiga haraka haraka, hebu nani mzoefu hapa atupe uzoefu? Nani mzoefu? Tulikuwa miaka mingapi mzee? Zaidi ya miaka 20. Zaidi ya miaka 20 maana yake sasa mtoto huyo anaenda chuo kikuu. Uongo kweli? Na kuna wadogo zenu wanakuja nao wanajibanabana hapo, tunafanya maisha yanafanyaje? Yanaenda. Nataka niwatengenezee msingi rahisi. Inapokuwepo serikali popote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na we unapokuwepo, naomba muishi kwa kuelewana na serikali. Na serikali. Sasa inatokea mtu kwenye akili yake anaanza kujenga beef tena na serikali. Mimi ni washauri watu wafanya biashara. Yaani wewe ukija ofisini tukayajenga kama hivi tunavyoongea hapa. Mimi sina mambo mengi. Wewe una mkakati wewe. Mkakati wako upoje? Uko 1 2 3. Uko sawa eh? Au bana naona tuende nao. Tunaondoka hapa, mambo yanafanyaje? Yanaenda. Sasa hapa naomba soko letu litaendelea hilo la jioni. Hilo evening inaitwa Mwenge Evening Market. Nafikiri mnafanya kuanzia saa ngapi sijui? Saa ngapi?
Tunaanzaga kuanzia saa 6, saa 5.
Saa 6, saa 5. Mimi ni washauri kitu kimoja. Tutakubaliana na muda mzuri wa kuanza hizi biashara zetu hapa. Sawa jamani? Tutakubaliana wote. Mimi nafikiri kikao kizuri tutakubaliana kidogo. Kwenye hili lazima tukubaliane kidogo. Kwa sababu mwisho wa siku isikafika mtu hapa saa 12 huko. Saa 1 alfajiri huko hapa. Tutengeneze programu yetu ya evening market ambayo mtu anakuja anafanya zake shopping and then anaondoka. Hiyo evening market ndio mnafanya mpaka huo usiku. Then unafungasha vitu vyako unafanyaje? Unaondoka. Nafikiri tumeelewana hapo. Sasa ombi langu kwenu, zingatieni huo muda wa kufungua biashara. Zingatieni ujenzi wa mabanda yenu. Na tupeane siku ngapi tuelewane hapa kuhusiana na kutoa mabanda yaliyoota sana makubwa. Hayo ndio shida. Haya mabanda yaliyoota makubwa makubwa, mmetengeneza mabanda makubwa, tunafanyaje? Hapa ndio penye kikwazo, kwa sababu hilo banda likishakuwa kubwa, hapa mwingine atakuja kuleta block. Itashusha tipa hapa block, utashangaa hapa limeinuka tena duka. Ndio tunakoenda sasa. Lazima tuambiane, hapana, fanya biashara, tulia. Panga meza yako, tulia. Yupo jamaa alikuwa anapanga hapa, yuko hapa, alikuwa anapanga hapa. Yuko hapa. Aliyekuwa anapanga, wewe nyosha tu mkono, mimi hamna shida. Huyu anaye mwenye hizi bidhaa hapa ni nani? Yuko hapa? Hayupo. Anashatoka. Wala usiogope, mimi nilikuwa nataka nitoe mfano. Unaona jamaa alivyopanga hapo? Ameacha barabara ina uwazi kwamba hata barabara inafanyaje? Inapita. Sasa mimi naomba sisi kama Mwenge tujibrandi upya. Tusifanye hivi vitu. Tusifanye hivi vitu tunaofanya hapa. Ya kuweka vitu vikubwa sana mbele nini? Tengeneza vitu ambavyo unaona kabisa hiki hapana hakitamkwaza mtu yote, awe mbele ya biashara au nyuma ya biashara.
Nafikiri tumeelewana ndugu zangu. Tumeelewana kidogo? Kidogo sana. Pigeni makofi sasa. Mbona makofi hamna? Wagumu wa makofi eh? Haya, sasa ni hivi lingine. Kutakuwa na programu ya uzinduzi wa biashara masaa 24 hapa. Tutategemea mkuu wa wilaya kumwalika aweze kuzindua. Tutazindua programu ya biashara masaa 24 Kinondoni. Sasa programu ya masaa 24 Kinondoni maana yake itawalenga wafanyabiashara wote. Sasa tunapozindua hizi program hatumaanishi tutafanya kila kitu bila utaratibu. Nafikiri tunaelewana. Kwa kikao kitakachofuata tutakuja kupeana tarehe. Bana, tarehe fulani tutafanya uzinduzi wa biashara masaa 24. Wapi tutaambiana? Eneo la kufanya uzinduzi wa biashara masaa 24. Kwa tutakubaliana kati ya pale mbele ni hapa ni wapi, tutategemeana. Tunaweka tent, tunaweza kuweka hapo labda ile nini stage ya watu wanaocheza mziki na nini, tutaweka hapo program, tutaangalia tuandae vitu gani. Tutashirikiana na wadau mbalimbali tuweze kufungua biashara yetu ikae sasa vizuri kama Kinondoni. Kwa hiyo naomba sana wakati wa hizo nafasi ikitokea, basi tutaomba sana, tutaangalia ratiba. Anaweza kaja mkuu wa wilaya jioni au akawai, akishazindua hapa basi tuweze kuendelea na shughuli zetu vizuri bila kuwa na changamoto. Kama tutasema bana tutafanya biashara, tutaamsha popo mpaka saa 5, si saa 6, si saa 7. Kikubwa ni uzinduzi. Kwamba uzinduzi wetu, biashara yetu zinafanyika masaa 24. Uzinduzi huu maana yake ni program ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa kiu yangu nimeona niseme tutazindulia eneo letu, center yetu ni Mwenge. Watu ndo nyie. Hasa watu sisi tujibrandi. Nataka niseme hivi, yani machinga wa Mwenge awe tofauti na machinga yote nchi nzima. Naomba mjipigie makofi. Yani tunaposema machinga wa Kinondoni anatakiwa awe machinga tofauti na maeneo mengine. Yani awe machinga mjanja mstaarabu, aliyetulia, anafanya biashara zake na mambo anafanyaje? Yanaenda. Sio kama anaeleweka vizuri. Kwa sitegemei machinga wa Kinondoni anafanana na wa Manyere na Manyere kule Sumbawanga kule. Nategemea mtu wa hapa ajibrand, yani afanye biashara zake vizuri. Brother, nilikuwa nakuomba kidogo. Brother, huyu. Ah, wewe mwenyewe unayemnyo, wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe nakuomba. Na wewe ni machinga. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Unaona ambavyo ana outlook nzuri jamaa hapa. Si mnaona? Yaani muonekano wake ametulia na ndivyo tunavyotakiwa kuwa machinga wapi? Wa Kinondoni. Yaani mtu unakuwa uko smart umetulia hapo. Hii ya vuta ni kuvuta. Tusikubaliane huko kwenda. Tunaelewana jamani? Tumeelewana hapo? Sasa kamati hizi baada ya kumaliza kikao tutazitambulisha ambazo zitakuwepo kwa ajili ya kuweka usimamizi mzuri ili eneo vizuri. Kutakuwa na kamati ya ulinzi, kutakuwa na mambo mengine. Sasa hapa kutakuwa na mambo mawili ambayo ni makubwa. Kuna swala zima la takataka tuliongea pale. Kutakuwa na wakandarasi wa kutoa takataka. Maana ukija hapa lazima uzalishe takataka. Sasa wale wakandarasi wa kutoa taka watahitaji kufanya zoezi la kuzoa takataka. Na tutakubaliana. Maana yake itakuwa ni 1000 mlisema suggestion kwamba ile 1000 ni kwa ajili ya kuzoa nini? Taka. Yaani angalau hapa takataka zisiwepo. Tunataka eneo liwe nini? Liwe safi. Kwa naomba hizo bukubuku za takataka mtawekeana utaratibu wa namna gani kuzisimamia kwamba uchafu usiwepo ile eneo. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha hizi biashara zifungwe na pamoja na uchafu. Hatutahitaji eneo hili liwe chafu. Kuanzia kule mpaka huku hatutahitaji karatasi. Hii mitaro inatakiwa izibuliwe ikae vizuri pawe pasafi. Lakini lingine kutakuwa na program ya ushuru. Lazima tulipe ushuru wa serikali. Tunaelewana jamani? Tumeelewana hapo? Kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kukaa hapa tunazalisha taka, tunafanya kila kitu, hata ushuru wa serikali hatulipi. Tutakuwepo kwenye haya maeneo ya wazi kwa sababu sisi Kinondoni tuna utaratibu wa maeneo yetu ya wazi. Tutafanya biashara kwa utaratibu, tutaweka vitu vyetu kiustaarabu. Wale wakusanyaji ushuru, ila niombe Anapopita mkusanyaji wa ushuru, sitegemei matusi kwake. Tumeelewana jamani? Wewe mpe ushuru wake, maisha afanyeje? Yaendelee na listi yako amekupa, maisha yanaenda. Hujaelewa elewa, muite bana, hapa mimi sijaelewa. Hapa mimi sijafanyeje, sijaelewa. Nafikiri nimeeleweka ndugu zangu. Lakini lingine ambalo ni la mwisho, kikao nafikiri cha pili sasa ndio tutaainishana hapa kwamba lini tunaanza utaratibu. Lakini hapa kwa mfikirio wangu lazima tuwe na kamkataba ambako kanatuunganisha sisi na nyie. Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa, kundi hili ambalo mnaliona hapa lisipokuwa tusipokuwa na muunganiko tutapoteana. Lazima tuwe na muunganiko, tuongee lugha hii moja, ambapo wewe unasema hapa bana, kwa kweli mimi sijaelewa, hebu nipitishe. Tunapishana, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Kwa lazima tutakuwa na mikataba ambayo, yani mikataba iongei hela, naomba tuelewane kidogo. Maana mtu anasema kama sasa mkataba utasema unatakiwa ulipe 700,000. No. Hapana, ni mkataba unaosema ili eneo ni la wazi, litumie kwa mustakabali wa utaratibu wa maeneo ya wazi, zingatia usafi, zingatia kanuni ya maeneo ya wazi. Alafu pale chini litasema maeneo yote ya wazi yako chini ya usimamizi wa serikali. Hivyo kama serikali inahitaji eneo lake, basi tutakupa utaratibu na muda kwamba hapa sasa serikali inataka ifanye kitu fulani, labda in case siku za usoni, lazima haya mambo ya usoni tuambiane. Sasa ni lini mimi sijajua. Kwa sababu lazima na mimi nitashushiwa, nitasema jamani, jamani tulifanyaga kikao kipindi kile mwaka gani ilikuwa 2025 hasa huu mwaka 2030 bana kumetokea hiki. Tunafanyaje hapa? Hapa bana twende hivi, twende hivi, twende hivi. Ndivyo vitu vya serikali vinafanyika. Siwezi kusema hilo bana la wafanyabiashara mimi silijua. Mimi ni mlezi wa wafanyabiashara. Nafikiri hapo mmenielewa kidogo. Tumeelewana kidogo? Sasa kiu yangu kutoka kwenu ni kuchangamkia fursa ya kufanya biashara na kuweka mazingira ya biashara yawe mazuri. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Lakini kabla sijamaliza, kuna kamati ambazo tumeziunda hapa ili mwisho wa siku tusio tunatafuta mchawi nani. Tunakuwa tunaulizana, wewe bana uko kwenye kamati ya ulinzi, mbona hapo pana tatizo? Mbona hapo pana tatizo hapo? Sawa? Kwa baada ya pale sasa ndo tunasema bana mwenye tatizo ni fulani. Na niwaambie tu, tukishakubaliana hapa maana yake ni kauli hii moja, si ndivyo jamani? Sitegemei kwamba sasa mimi hapa na mimi yani ni kauli moja bana, huyu bana anatusumbua hapa. Anatusumbua sasa tunafanyaje? Tunamwandikia tu barua. Bana wewe kwa mujibu wa taratibu uzingatie kanuni za kuwepo pale. Sisi tunaomba bana hebu kae pembeni. Kwa sababu tunataka watu ambao tunaongea lugha moja. Tukisema hapa bana kuna utaratibu unakuja, tunakaa kama hivi. Tunajadili, tunafanyaje sasa? Twende mwendo huu, tunageuka, tunasema twende hivi. Alafu baadaye tunapata. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa salama moja, lakini pia wewe unakuwa salama kuhakikisha kwamba biashara zinaendelea. Lazima biashara zifanye ziendelee. Hatutegemei biashara za kukanyaga. Ndio maana tumeona tumetumia muda mwingi sana kuanza kuona wale ni sisi, sisi ni wale. Hebu tukae sasa tujadiliane. Tuone shida iko wapi. Hasa shida yetu sisi kubwa tu. Naomba hapa uwe mwendo wa meza na hivi alivyopanga kama ndugu hapa. Sawa jamani? Hivi. Isiwe sasa meza unaweka kama mimi nilivyo afu inanizidi. Unauza unakanyaga mpaka stuli pale juu ndo unaanza kuuza mbele. Panganeni. Kwa atakaye kuwa mwenyekiti ni swala la kuwapanga nyie. Bana hapa twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kamati itakayopitishwa jamani, tumeiteua kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu tulikuwa hatuna muda wa kusema sasa tuitishe uchaguzi. Hiyo kamati itakuwepo. Itasimamia shughuli za hapa, kuona zinaendaje, mpangilio upoje. Ili eneo jamani sio la matusi. Najua watu wengi nyie ni wastaarabu. Kaeni, elewaneni kwenye kila kitu. Halafu vitu viende bila kuwa na shida. Usimodi jambo lako hapa, yani unaanza una modi, yani tunaita kumodi. Unachukua mbao zile kubwa kubwa unapiga mtaa unafunga hivi. Mtakao kuwa kwenye kamati, hakikisheni mnasimamia ustaarabu. Kila mtu afanye biashara kwa utulivu na wateja wake na maisha afanyeje? Yaende. Nafikiri nimeeleweka. Pia niseme tumshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kinondoni na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni pamoja na meya aliyepita.
Walikuwa wanaona namna gani tunaweza tukatengeneza program ya soko la jioni. Tunafanya shughuli zetu jioni hiyo mpaka hiyo saa ngapi? Leo tunatawanyika. Tuwashukuru sana, tunaomba tuwapigie makofi. Kwa sababu kiu yao kubwa na wao hawataki haya mabanda mnaojenga. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa anachoma sijui nini kule. Ngoja nimeze. Ngoja nimeze hii. Ni hivi. Kwa mimi niombe hivi. Hivi vyote tunavyokubaliana jamani, ndivyo ilivyo nchi inavyotakiwa kwenda. Ndivyo sisi wa Tanzania tunatakiwa kwenda. Vikao vya mjadala ndivyo vinavyotoa solution. Sawa jamaa? Nafikiri tunaelewana hapo. Hiki kikao ni cha kwanza tumejadiliana. Tumekaa hivi tumejadiliana. Kitakuja cha pili. Tutakuja kumalizia na cha tatu. Tumemaliza nini? Kikao. Sasa haya niliyoyasema nimalize, najua tunaenda kuandaa bidhaa, si ndivyo? Muda wa kuandaa bidhaa. Naomba kina mama mnaofanya biashara hapa msimame. Kina mama simameni tu, msiogope. Wapigieni makofi hao kina mama. Wapigieni makofi hao kina mama kwa sababu kina mama waliokuwepo maeneo haya maana yake wanatengeneza mtengamano hili eneo. Mtengamano ni maana yake nini? Popote anapokuwepo mama kunakuwa na mtengamano. Yaani wewe kama una jambo lako hata lile la aibu unasema yupo mama, hili sio la kuongea hapa. Hawa wanatengeneza kuwa na umoja kwenye eneo fulani. Mimi nitegemea kuwepo na jinsia za kiume peke yake ningewasema leo. Lakini kwa kuwa kuna jinsia ya kike hapa nimefurahi sana. Kwa sababu na wao wanafanyaje? Wanapambana. Ombi langu, hakikisheni mnawapa ushirikiano wa kutosha. Unapomuona yeye anaenda tofauti na mshauri, mama hapa, kwa bidhaa ulizotuletea hizi, hebu jitahidi kubadilika. Mshauri. Msioneane wivu. Mnawashauri tu bana, hapa mimi kwa Mwenge ninavyofahamu hii bana tutachochora hizi biashara bidhaa hizi. Hebu mama weka hizi hapa. Pendaneni. Tumeelewana jamani? Lakini kwenye parking ile ya pale mbele pale kwenye jengo la Mwenge pale, mimi naomba pale msipange kwenye parking, gari acheni zikae. Hasa kuna wakati mtu anaenda kuweka mbao kwenye parking pale pap. Sasa gari zipaki wapi? Anaambiwa sogea, anatoa maneno magumu. Mimi niwaombe kila mtu jamani ahifadhi rangi yake alionayo. Unaelewa hii dunia ukitaka uishi vizuri, yani usionyeshe onyeshe rangi za, usitafute rangi za watu kuzijua. Wewe fuata tu taratibu wako. Sasa mtu anarudi na ST yake nyuma unagonga pale. Bana subiri kwanza bana. Tunaelewana jamani? Hili nimeliona pale, mimi nilikuwa narudi nyuma siku moja pale. Tena mimi nilikuwa narudi nyuma nilikuwa na bajaji. Mtu anakuja nyuma ya bajaji anagonga. Oya oya. Niwaambie, huo utaratibu sio mzuri. Huo utaratibu sio mzuri. Heshimuni taratibu na kupangana vizuri bila shida. Unapoona wewe unataka kutumia sehemu, ujue na aliyekuja naye anatakiwa kutumia hivyo hivyo. Hasa kwa nini tuanze kuvutana mashati? Kuna mmoja nilimkuta hapa mbele hapa. Hapa. Ameenda ameweka mbele ya mlango wa duka la mtu. Ambaye bana, ndugu yangu vipi? Mbona umeweka kwenye duka la mtu? Ndio maana nimetoka mwanzo nimesema machinga wa Kinondoni awe tofauti na machinga wa Mbeya, awe machinga wa sio Mwanza, muwe tofauti. Hata wa wilaya zingine kutoka hapa muwe tofauti. Yaani nyie muwe mnaonekana mna brand yenu yani. Ambao ni brand yenu tofauti. Hicho ndio tunachokitaka kwenu. Kwa yale ambayo tuliyazoea zamani tunaachana nayo, tunakuwa sasa ni wafanyabiashara. Na pia lazima tuna graduate, tunahama huku tunaenda sehemu nyingine. Ndivyo ilivyo. Unahama unatoka kwenye machinga unaenda kuwa mfanyabiashara, maisha yanaendelea ni haya haya. Na ninatamani mnyewe mtakao kuwa viongozi nimalize. Ukiona mtu amegraduate hapa niletee ofisini nimpe na certificate. Nitatoa na certificate. Aliye graduate kutoka kwenye umachinga kuja sasa kwenye biashara za kawaida, ana frame yake na muawadi na certificate ya kuwa amegraduate kutoka kwenye umachinga kuja kwenye kuwa mfanyabiashara. Ndivyo ndo lengo kuu la serikali. Alafu sijajua kama mna vitambulisho. Mnavyo?
Hamjachukua. Sasa lazima muwe na vitambulisho vya serikali jamani, vya machinga vipo. Chukueni vitambulisho. Hizo ni nyaraka za wewe kukuta. Una wakati mwingine unaweza kuambia bana, mtoto wako amefaulu kwenda chuo kikuu, anasema baba yako biashara yake ni machinga. Ambatanisha kitambulisho, huna. Sasa wewe tutakutambueje? Tutakutambuaje sasa? Kwa vitu nyaraka hizi za serikali ni muhimu, unachukua, unaweka mfukoni, unachukua, unaweka mfukoni, mambo yanafanyaje? Yanaenda. Baada ya kusema hayo jamani, tutambulishe kamati.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.